Narok hoye! Narok hoye! Tumefika hapa na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, JB Muturi, Ole Kamwaro, Ole Seki. Narok mko? Muko tayari? Tumekuja kusikiza ground. Tumekuja kusikiza nini? Ground ya Narok inasemaje? Narok mnasemaje? Narok mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, mwizi ya mashamba ya Masai. Harambee! Kasongo ni mwizi, si mwizi? Nani ameiba mashamba ya Masai? Nani ameiba mashamba ya Masai? Nani ameua Gen Z? Nani amepora Kenya? Kasongo aende asiende? Kasongo atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Hai mashemeji. Mashemeji hai. Mashemeji hai. Mashemeji wapendane wasipendane? Mashemeji watembee pamoja wasitembee? Mashemeji waongee wasiongee? Mashemeji watafute serikali pamoja wasitafute? Ndio niite kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Mimi nimekuja hapa, nimetumwa na watu ya Mlima Kenya kutafuta urafiki na mashemeji yetu wa Maa. Mumekubali watu ya Maa tukae pamoja? Watu ya Maa mumekubali tupendane, tuone? Tukianzia hapa Narok, huyu Kasongo asipofukuzwa ataiba mashamba yenu yote. Kweli ama uongo? Pale Holding Ground, pahali ilikuwa ya kuweka ng'ombe ya Masai, eka 100,000 Kasongo amechukua. Pale Masai Mara ameshikana na governor, wameimba shamba 4,000 acres. Si ndio? Si ndio?
Vile naona Kasongo akiendelea, anataka kuharibu nchi ndivyo aweze kudeclare state of emergency. Ameona ya kwamba Kasongo ameona siku zake ziko karibu kuisha. Anatuma wahuni kuchoma police stations, anawachoma kuharibu mali ya serikali, kisha anasema ni wafuasi wetu wanafanya ile. Sisi ajue ya kwamba hatutamruhusu kamwe kukeuka katiba ya Kenya na kupeleka hii nchi kwa state of emergency. Wanataka kusema ati Gachagua ndio alifanya demonstrations. Zilikuwa, nimuulize swali moja peke yake, mtaruhusu Kasongo kutaabisha Gachagua? Harambee! Tumwambie tukiwa hapa Narok, ukigusa Gachagua umegusa Kenya mzima. Na mjue tukimruhusu kugusa huyu, upinzani utaisha, atakuwa anachukua moja moja. Akigusa huyu ni kusema Wakenya wataachwa bila watetezi, sababu atachukua kila mmoja wetu. Tumwambie kwa sauti moja ya kwamba akigusa kiongozi wa upinzani yeyote na akigusa Gachagua, haitakuwa one term, itakuwa no term. From one term to no. Akigusa upinzani no, asikie akiwa Nairobi.
Tunasema hatutakubali vijana kuuawa, wale ambao wameshikwa juzi, wameshikwa kila mahali. Usiseme ati mtu anasema kule, anasema watu wametoka sijui Murang'a, wametoka Nyeri, walitoka Kenya kila mahali. Hapa Narok si mlikuwa na maandamano? Wangapi wasema mlikuwa na maandamano hapa Narok?
Narok sio Nyeri, Narok ni Kenya. Walifanya maandamano kaunti karibu 30 na hata wale wengine pengine walikuwa hawajapata habari. Kwa hivyo watu wanasema mauaji yakome, mauaji ya watoto yakome. Wangapi wanasema hivyo? Wangapi wanasema wale wameshikwa kiholela, ijapokuwa wale maguni ya Sakaja Nairobi na Ruto, wale wengine waachiliwe? Wangapi wanasema hivyo? Wangapi wanakubaliana wenye kuharibu mali ya watu wa Nairobi na kwingineko sio watoto wa Gen Z, ni maguni ya Ruto? Wangapi wanakubali hiyo? Kwa hivyo sisi tuko imara, hatutarudi nyuma, hatubanduki.
Hapa Narok madawa za hospitali ziko kiasi ngapi? Eh? Na umeona wiki mbili, mlisikia juzi waziri wa afya Aden Duale akisema dawa ya shilingi bilioni 90 ati imeozea kwa magala, kwa store. Sasa wiki mbili zimeisha, hakuna mtu hata leo amepelekwa kotini. Hiyo ni kumaanisha hiyo ni njama ya Kasongo na waziri wake kuhakikisha wataendelea kupora mali ya Wakenya. Alafu anaomba ati shilingi milioni 6 aende akachome zile dawa, ndio arudi aitie aagize zingine. Jameni, watu wa Narok, nataka munihakikishie, kwa sababu Kasongo kwenye yako na watu vibaraka wake, kila kitu wanajaribu wanaomba kila siku, hata jana Jumapili, ati ni kusema huu muungano wa upinzani ati hawatasikizana. Jameni, watu wa Narok, nataka munihakikishie, muhakikishie Kasongo aone kwamba hii muungano itakuwa kitu kimoja na ndio itapeleka Kasongo nyumbani, na asituulize ataenda namna gani.
Hapa ni one term. Ruto one term. Aende nyumbani one term. Huyo fala aende home. Ati alikuwa anasema juzi sisi ni mafala. Sisi na yeye nani fala? Nani fala? Ati ni nani? Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani ameharibu mambo ya elimu ya university? Nani ameua vijana? Vijana wakipanga maandamano, nani anapanga goons? Ati anaitwa nani? Mwambieni asituletee. Asituletee.
Murkomen lazima aende nyumbani. Lazima aende nyumbani. Hakuna vile mtu anasema ya kwamba raia wapigwe risasi na aendelee kukaa katika ofisi ya umma. Lazima aende wapi? Murkomen aende wapi? Hiyo ndio sauti ya wananchi.